Ili tuweze kuendelea kuwa na vyama vya ushirika na ushirika imara, nina mambo ya msisitizo kama yafuatayo. La kwanza ni umoja. Umoja katika ushirika ni jambo la msingi sana, kwa sababu moja ya mambo yanayowakusanyisha katika ushirika ni kuwa na malengo yanayofanana. Sasa ili kuendelea kuyasimamia yale malengo yanayofanana, lazima pawepo na umoja na mshikamano. Mahali palipo na ushirika ya watu walio wamoja, ushirika huo utakuwa. Lakini ushirika ambao una majungu,fitina, siasa, hauwezi kukua. Yaani mhasibu wenu hata akinunua tu bajaji tayari inasomeka kwa wanaushirika wote. Unaambiwa unaona hela zetu hizi. Kumbe jamani, mtu anafuga ng'ombe wake, ana kuku wake. Kwa hiyo fitina na siasa na majungu vinapotosha ule umoja wenu. Ushirika huo hautokuwa. Mkianza kubaguana, malengo yenu yanafanana, alafu ukasema ushirika huu umeshikwa na watu wenye asili ya chama fulani, wenye mlengo fulani, ile dhambi ya kuanza kugawana gawana vyama na itikadi, ushirika ule unakufa. Kwa hiyo nasema umoja ndio silaha ya ushirika. Jambo la pili katika ushirika ni sheria na kanuni zifuatwe. Sheria zinasemaje? Maana ushirika ni kama mpira. Sheria 17 za mpira ndio mpira unachezwa vizuri. Na hata tarehe 25 ni sheria 17 zitatumika. Kwa hiyo kila mahali kuna sheria zake. Kwa hiyo ushirika lazima una kanuni na sheria zake. Ndio maana nakaguliwa. Ukaguzi wa ushirika ni peculiar kidogo, tofauti, kwamba kuna COASCO, lakini mtu anayekuja kukagua ana sifa zake, sheria zinasemaje. Kwa hiyo ushirika lazima kuwepo na kanuni na sheria zifuatwe katika kuendesha ushirika. Swala la tatu, hamtofanikiwa katika ushirika kama kuna ubadhirifu. Ubadhirifu unaleta manunguniko, na ikiingia manunguniko katika ushirika, maana yake ushirika utayumba. Ni jambo muhimu sana, kwa maana tuwe waadilifu na tuachane kuepuka kabisa ubadhirifu katika ushirika. Jambo la nne, uwazi. Uwazi katika kuendesha ushirika. Pakitokea kificho kificho, mnaruhusu mambo yasiyo rasmi. Kuna nini? Mwingine anasema tunasikia tu. Nasikia kuna matumizi makubwa sana yamefanyika kwenye ushirika, hata mimi nasikia. Kwa hiyo kama hamna uwazi, basi kila wakipita kwenye nyumba yako unaona hela zetu hizi. Kwa hiyo muendeshe ushirika kwa uwazi. Lakini jambo la tano, elimu muhimu sana sana kwa wanaushirika. Wajue wajibu wao wanaushirika, wapate ufahamu wa mambo mbalimbali pamoja na dhamira yao ya kujiunga katika ushirika huo, lakini wapate elimu ya mambo mbalimbali, mahesabu. Wao wenyewe wako kwenye ushirika, wana shughuli zao wanazofanya za ujasiriamali, waelewe kwenye kikundi chao kuna mapato na matumizi. Kwa hiyo mambo haya ni muhimu sana katika kukuza ushirika.